Na kwa namna pekee upepo ulioenea huko na huko nyakati zetu. Amehimiza tuwe na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu anayejifunua kwetu kwa aina mbalimbali kwamba yupo, kwamba yupo. Na kufuatia ufunuo huo tuyaone mapenzi na maagizo yake Mwenyezi Mungu. Mungu amejifunua kwetu kwa namna hizi: kwanza, uumbaji wake; pili, kwa njia ya maandiko matakatifu; tatu, kwa njia ya dhamiri zetu; nne, kwa njia ya mapokeo matakatifu; na tano, kwa njia ya Kristo aliyetoa mwili na kukaa kati yetu, ndiyo utimilifu wa ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukifuatia mihimili hiyo yote ya ufunuo wa Mwenyezi Mungu kwa karibu, utayakuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka nini? Tukianzia na muhimili ule wa kwanza, uumbaji, manake viumbe wanavyoviona huko nje tuona sisi wenyewe. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu hakuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu anafunua na kutueleza sisi kwamba tuwe na mahusiano ya jinsia moja. Hakuna. Hata mimea ili ipate kuzaa matunda lazima iunganike mmea au mbegu ya mmea wa kiume na wa kike kupata mazao. Kuna mpapai wa kike, mpapai wa kiume. Kuna mahindi yanayotoa pollen ya kiume na pollen ya kike, ukiunganisha ndio unapata. Hakuna mahala ambapo utakuta uumbaji kama uumbaji unaelekeza twende kwa mtindo huu ambao sisi tunawashabikia. Kirahisi, hatuhitaji kupekua, hata wadudu, hata wanyama vivyo hivyo, hatuhitaji kufungua vitabu. Mungu ndivyo alivyotufunua. Maumbile yanasema hivyo. Pili, labda dhamiri. Dhamiri ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kukuelekeza wewe uende nje ya utaratibu wake hata mara moja. Mungu hawezi kukueleza wewe kwa sauti yake katika dhamiri ufanye uovu hata mara moja. Kwenye maandiko matakatifu hakuna mahala pamoja katika maandiko matakatifu panaposhabikia hayo ambayo huko nje yameenea na wanashabikia watu. Hakuna. Kinyume chake kuna makatazo. Kinyume chake kuna makatazo. Mapokeo matakatifu, hatuna mapokeo labda sijui yatokee lini yaliyofundisha kwamba twende vile tunavyoelekea sisi. Hakuna, hakuna. Wazee wako hapa, akina Wela, akina Sakula, labda mimi ni kijana, wanaweza kuniambia ni mapokeo gani ambayo tumeyapata katika kanisa Katoliki yanayofundisha kufanya mambo hayo. Mwisho, Kristo ndio utimilifu wa ufunuo. Hakuna mahala ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anapoeleza yeye mwenyewe aliye utimilifu wa ufunuo kwamba twende vile tunavyoshabikia sisi. Hayo nawaelezeni katika mwanga wa kawaida sana, mwanga ambao hauhitaji kufungua vitabu na kusoma kwa kina. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe imara, tuwe thabiti katika imani yetu. Mengi yatasemwa, lakini ukweli utabaki. Ukweli hauwezi kupigwa vita hata kuuawa. Tutaupapasa papasa, lakini unabaki pale pale. Ukweli tutaupapasa papasa, utabaki pale pale. Tutajenga mantiki, logic, na hivyo kutaka kuondosha ukweli, lakini ukweli unabaki pale. Tumwogope Mungu anayejifunua katika uumbaji wake, anayejifunua kupitia dhamiri zetu, anayejifunua wa umri mkubwa. Tunashangaa ni nje ya utamaduni wetu, tunashangaa ni nje ya utamaduni wetu. Wazazi wetu hawakutufundisha hivyo. Licha ya hayo niliyosema, wazazi wetu, mababu zetu hawakutufundisha hayo. Ni upepo ambao ni wa kishetani.
Pepo ambao ni wa Ibilisi. Naombeni tuendelee kusali kwa ajili ya kanisa letu, watu tubaki imara katika imani yetu, na niwahakikishia kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatufanya sisi imara katika imani yetu, anayetufanya thabiti katika imani yetu, anayetupa nguvu ya kupambana na uovu, nguvu ya kupambana na Ibilisi, anayetupa sisi nguvu ya kuendelea kutakatifuza ulimwengu. Tukirejea sisi moja moja, kwa sababu ya haya.